Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu sana. Hii ni Jamvi News na mimi naitwa Mes Fulumunu. Usawa wa kijinsia ni miongoni mwa vitu ambavyo wanawake wamekuwa wakivigombea sana kwenye mataifa mengi ya Afrika, huku wakitaka nafasi sawa baina ya wanawake na wanaume. Lakini kuna baadhi ya mataifa ambayo tumekuwa tukiyashuhudia kwamba yamekuwa yakiwapa sana kipaumbele wanawake, hasa kwenye baadhi ya mambo ambayo mara nyingi tumekuwa tukiona kwamba yamekuwa kuna mfumo dume, kwamba ni wanaume tu wanafanya, wamezoeleka kwamba wanaume ndio wanafanya masuala fulani. Miongoni mwa hayo mambo ni pamoja na swala la urubani. Tulishuhudia nchi ya Kenya ikiwa kinara baada ya kuwa na rubani wa kwanza mwanamke ambaye alirusha ndege ya shirika la Kenya. Lakini kipindi hii imekuwa tofauti kidogo baada ya rais wa Kenya Uhuru Kenyatta huko huko nchini Kenya kumchagua Fatma Ahmed kuwa meja jenerali wa jeshi, ikiwa ni nafasi kubwa zaidi kuwahi kushikwa na mwanamke kwenye jeshi la nchi hiyo ya Kenya. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Rais Kenyatta mwenyewe alitweet akiandika, "Ni furaha yangu kuwa rais wa kwanza kumteua mwanamke wa kwanza kwenye wadhifa wa juu katika uongozi wa jeshi katika taifa letu la Kenya, Meja Jenerali Fatma Ahmed kama msaidizi mkuu wa majeshi akisimamia wafanyakazi na vifaa na uchukuzi." Alipost kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Twitter Uhuru Kenyatta. Hatua hiyo imechukuliwa tofauti kidogo na baadhi ya watu, lakini pia watu wakipongeza hatua hiyo pamoja na namna ambavyo rais huyo wa Kenya Uhuru Kenyatta amekuwa na mawazo hasa na mtizamo chanya kuhusiana na mambo ya ushiriki sawa baina ya wanawake, lakini pia upande wa wanaume. Niambieni yapi maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ni Facebook, Twitter, lakini pia Instagram. Mimi naitwa Mes Fulumunuo na hii ni Jamvi News.